Maua, mimi nataka kuondoka maana tushaongea vya kutosha, lakini nilikuwa napenda kuzungumzia kuhusu ile swala ambalo nakuwa nakuambia kila leo, maana ina muda sasa hivi. Sijui unasemaje kuhusu ile swala nakuambiaga.
Habari ya kushinda.
Salama. Yaani kifupi mimi sijajifikiria mpaka hapo.
Sio mbaya, lakini sasa hivi ishachukua muda takriban mwezi unaenda kupita. Maua, kila leo unakusumbua kuhusu swala moja, kwa hiyo mpaka wazi kabisa, Maua.
Mvumilivu la mbivu, kwa endelea kuvumilia tu. Siku ikifika nitakwambia, nitakujibu.
Sio mbaya Maua, acha mimi nikuache kwa kidogo hapo, utanunua japo hata ipi. Sawa?
Sawa, asante.
Haya.
Twende bien.
Aya.
Karibu.
Dada. Jambo.
Jambo, karibu.
Naona uliachiwa hela hapo mwenzangu.
Eh, kidogo tu ya sabuni.
Ndio ule kaka huyu ulikuwa unaniambia.
Ndio.
Ni kama vile unapenda mwanaume wa hela sana.
Hapana, unajua mapenzi sio pesa, mapenzi ni kuliziana tu, mkishaliziana basi.
Sasa mbona nikuachia hela na unaipokea?
Sasa kanipa peke yake, mimi nifanyeje? Sijamuomba.
Sawa kabisa. Bechuba ene ipata baachane tebe nuta byao.
Hapana.
Eh.
Sio kila mwanamke ambaye utaenda kumtongoza ukafikiri labda anapenda hela, hapana.
Sawa, vipi kazi sasa? Nimechoona ndaachi. Hakuna kangine ka kazi.
Hamna, leo hamna kazi yoyote.
Na vipi osonga?
Shakula.
Ni Mungu njala.
Pole.
Tunatoka. Hapana. Sawa. Naenda zangu.
Haya. Safari njema, karibu tena.
Sawa dama huo.
Haya.
Usio unapatia wengine yangu kazi huko.
Hapana.
Sawa.
Hivi hivi anasema ni Mungu mchangamo na mfano.
Wewe mwenyewe ikile mazingira mose maikiano na nyatanake kwene au nachangayo.
Inawezekana lakini.
Na maana vinawezekana wa wachali.
Shaviacha kivile.
Sawa, sasa ili ni bona. Hapana ujikitambio vitu na uunda manga. Sawa.
Kweli.
Eh. Lazima ni ugule ukweli. Nitomona nikiwa nile wa kanisa. Sasa vitu ya manga. Ine tuye ulo mpaka ni unde uba. Na nina target ya nibo ni wa Marekani. Ni wa Marekani. Na maana ububa mojawapo wa watu ba achana ba kwanza nani ya Marekani. Washura kama Marekani.
Ashura.
Washura we. Wikile Marekani.
Takiomona.
Nimuyobwela mwami nimanyi ietao.
Etani obole mwetu. Tuna anga ine etu ena etu atayo hata emu.
Jua kolomo au ano
ni nobe machobo. Osakile.
Au ano afunga lomo lusuku. Nachangiongea na mwami. Nile nansao ni monda ni mbwele. Chobalo.
Choba.
Nachangi monana na mwami.
Ekolo ani fani.
Ekolo yelo.
Ani tachangao bimana no byana.
Sawa.
Chobalo mwami wane.
Chobalo nobe. Ole bile.
Mwami wane Nile na nsau.
Msau?
Msau longe wa mengemenge ya bula.
Mbwele.
Mwami ole mtuwa obakanyine bwane bwenge manga. Manga. Ta ale amo ama abele. Chile ngendo manga ni momone wana wane machi. Nana bo bamona manga. Mwami wane ni mocho ubola onu nsau bino. Shi eta byona ungwa ine na eta o ibibyo byona ungwa.
Kale. Katango onja ntema. Ole motenda ni yeo. Nlumiana tachele litenda ni yeo etele lo motenda nalo. Niki wachubwele ne msau. Ini mwami wenu mboka ya Mwatembu. Na wachumbwela nsau lumbaka lo wikelele bubasha bonile nabo ete mwami wenu. Tunatenda ni yeo etelelo. Osu eta inishina eta ine mwami. Mbwele byababile.
Ole ntuwa obakanyine malenga. Ochomo umunyatana wane machi.
Umunyatana obe machi? Boso achi na boso lume.
Bibyo mwami wane. Nana shiba bunda manga. Nitoma namona lonu lusuku. Nicho uilela okyo nsao. Ichangana nabyo na ungwa ine na eta. Ono mangube. Tuna iungwa byangene.
Basi. Ine loge noto elitenda ine imwami Milingita. Na ino mboka ya Mwatembo hele yane ine. Nile mwami ushikiungwa boba. Nile mwami ushikiuchimbele chibwa. Na batu ete babo bale mutaki kona lane china ine Milingita. Ibatu wanile molonda busuku choba. Shike nkamo mungwa ine.
Ni ungwa obe mwami wane.
Bino uchu mwambaka ya kesho osho naba waibunda byangene na lake china.
Ochu mwambaka alomo wa saama wa milo bino. Lake china bamobochewe Raymond.
Raymond.
Lakini aloche titale wano se ato abwe.
Ale nkeni mweno tumbuka. Raymond. Ina maana ucho Raymond iyo le muondi chokalola yane mboka byeshikyo oba.
Mwami wane.
Chatongwa.
Na mfalme wane.
Shina kumbela meso misawe teno. Batu bale muondi chokona lane china mweno mboka. Ibatu wanile molonda. Natenda eno ekyanga. Boile boye. Bocha batu bose basombeleana.
Sasa mfalme.
Kwanza ninasema asante kwa Mungu kwa vile umetoka kwa tumwa wa dhambi. Pili nilitaka
Unaambia leo siku muhimu sana kwangu, kwa nakusikiliza.
Kwani nishukuru kwa nafasi, na ni kweli leo ni siku muhimu. Unajua Maua, mimi najua niko maskini, maisha yangu yametupa, si mazuri, lakini kuwa kwangu maskini sidhani kwamba ni sababu ya mimi kutokupata nafasi ya kupendwa au kupenda. Na ukiangalia pia hadhi yako naiangalia, kuna namna nikawa na hofu ya kusema labda sitapata nafasi, lakini sasa moyo ushapenda. Maua, mimi nimetokea kupenda sana, Na nimeona unafaa kuwa mwanamke wangu. Nimekaa na wewe, nimekuchunguza vya kutosha. Pia Maua, mimi ni mwanaume mzuri, mtafutaji. Ni swala tu la maisha hayajatiki kwa upande wangu. Hapa nina 2000. Ishara hii 2000 si kwamba nakuonga, lakini nataka kuonyesha kwamba nami pia natafuta. Ni vile tu maisha hayajajipata na tuna aina nyingi za utafutaji. Hichi ndio kiwango wanakipata kwa namna moja ama nyingine, na nafikiri unalielewa hilo. Hali yangu isisababishe nikose nafasi kwako. Please, naomba unikubalie uwe mwanamke wangu. Naahidi kukutunza kwa kila namna kadri ya uwezo wangu ulivyo. Nakuhitaji Maua, naomba unikubalie. Nimekuchunguza vya kutosha na nimeona wewe ndiye mwanamke pekee ambaye unastahili kuitwa mama mtarajiwa wa wanangu.
Oh, ina maana kuja kuomba kwake kazi kumbe alikuwa ashanielewa. Mbona sio mwanaume wa hadhi yangu? Haya, wacha inyeshe tuone panapovuja. Tuone itakuweje hapo mbele.
Si mama.
Uwe mtu mwema.
Benu baachana otoe. Ni ondake nimonane na wambaka lubaka lo no ndaki monana nalo. Benu otoe baachana. Otoe mubwile bange bale uuchwa. Nile mubucha ba wambaki banabucha. Na mubocha ano nile na menge menge ya mulu wane wakuma. Ichangana na bitu bile mwetana mweno mboka ya Mwatembo. Nikelele benu bose mule bakanda beno mboka ya Mwatembo. Na bitokyola ama mweno mboka mwike. Sasa namubocha ano oachi anga amuchunge. Ta ole walo ambula, ta ole omolo ambula, ta ole ya bikyaka, ta ole ya lokikyola, ta ole ya emi. Eno eno tenda hano muetile yo achi. Mwambako mubuchi bwa Raymond. Mwikewe. Sasa ingele lukulu lwa kanzi. Mbela yose eswe mulondewe. Abe amoema, abe abo ogwa. Ni ondake nimone hano, aole hano makulu ma Milingita. Ini mwami Milingita ini. Ini mwene eno mboka ya Mwatembo. Shile na boba na omuntu. Mwangwa?
Ndiyo mwami.
Chatongwa.
Naam mfalme wangu.
Wangwa bini motenda?
Nimochaga ngeni mfalme.
Londa. Oyana bano wambaka meswi. Alonjwe aule ano. Aole makulu mwa Milingita, i mwami wa Mwatembo. Ete bibyo.
Sasa mfalme.
Naiseelela benu manga sana. Longe na mwamda wa nia.
Byanya bya nia kabisa.
Marekani. Utanipeleka kweli?
Mimi nafikiri kwamba Marekani nakupeleka. Maana huku nimepewa sifa nzuri sana za watu wa huku Mwantembo kwamba ni watu ambao wana asilia kubwa sana, ambapo nimependa sana. Na nafikiri kwamba kwenda Marekani utaenda.
Utaenda?
Ndio. Na passport yenyewe ya kwangu nafikiri siku ile uligusa. Hapa.
Ya, niliona hii.
Ndio. Na kuna passport yako ambayo mimi nimesha kuandalia.
Kweli?
Na nafikiri umeshawahi kugusa passport ya Marekani?
Mimi nitaijulia wapi? Ndio ya kwanza naiona na naigusa.
Sawa. Na nafikiri kama nilivyokuambia kwamba ya kwako tayari ipo tayari. Na umeshawahi kusikia story ya mtu wa Marekani?
Marekani yani sijawahi. Ndo, yani ndo mara ya kwanza. Alafu tena nimekutana na wewe wa Marekani tena yani unasema utanioa. Yani nina bahati sana katika maisha yangu mimi.
Ndio. Wewe una bahati kubwa sana. Kwanza kuigusa hiyo hapo. Kwa mfano sisi watu ambao tumeishi pale Marekani, ukigusa hiyo hapo hivyo wao ungenilipa pesa. Yaani hapa ni dola 100.
Kumbe.
Yaani hivi kwa mfano ambavyo nimekupa hapo umeshika mara mbili au mara tatu, mara nne, mara tano. Yaani hapo ungenipa hata dola 500 ili kuishika tu. Kwa hiyo ya kwako ipo. Na hata mtu yeyote yule ambaye utampa lazima akulipe Pesa.
anipe pesa. Kweli?
Una bahati sana.
Na bahati sana jamani.
Ndio, ndio.
Najihisi raha sana kwenye hii dunia jamani, kutongozwa na mwanaume wa Marekani.
Sawa, nafikiri tutaonana baadaye. Baadaye tena tukutane hapa. Lakini hawa mimi siwapendi. Siwapendi maana kwa mazingira inatakiwa tuonane sisi wawili tu. Watoke kwanza alafu tunaingia kwenye mazingira mengine.
Hamna, yani hata hawana shida. Yani jisikie huru tu. Yani nikipenda mimi mwenyewe na watoa na waacha.
Haya poa. Kwa baadaye basi.
Haya.
Mimi ngoja niingie kwanza nani? Niingie kwenye mizunguko mingine.
Haya, na mimi nawahi nyumbani kwa sababu baba ananisubiri. Yaani nikichelewa.
Ndio. Sawa. Mwana mfalme. Toto.
Achwe utowela o ela ete achi.
Mi kweli sikupenda. Kumbe ulikuwa unakuja kuniperemba eti mimi sijui nitolewa na msengenezana wako. Kumbe ulikuwa ushakuwa na wengine watu wawili ambao ulikuwa ushawaandaa. Ona tulivyokuja kuachika hapa. Yaani afu anasema si ni wazuri sana, alafu hajaongea neno yoyote ile. Alafu akaamua hadi akatoka, sio vizuri akiamua. Yaani sijapenda.
Sa nafikiri ni shina utumia osa yose ili. Wamona? Shina tumia nalo jitahidi hadi ibisa nga wabota. Mbaka lwa onde obe.
Mama, nakuomba tena. Jaribu hata kuongea naye kwa mara ya mwisho. Maana najua wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Ukiongea naye tu ni lazima atakubali.
Ine shina bana maamuzi wale mbaka lwa ine tio mokonda. Omokonda alewe. Na mpaka obi ni shina butumia atua amolo. Ani shina butumia ao. Ampaka ilocha kabisa obi yoshile machana wabotarajiwa. Lakini obola ilo bibota ila oponza ma ine tona nyaka ine. Yani ine yao tona ine mari hata onga hata umu. Bale watu wamutumia na mwene ombe baba. Amona mbenu bose tamuli wacha kulelwa na mwene ombe. Kwa hiyo yeye mwenyewe iye manya make maamuzi wasitumie au pato wake washilo chibo na mwene ombe. Kwa hiyo wao ine kwa kweli shile o kabisa na shilemo. Iyungu alembe na uyungu iendele yishi selo bila byoshimuishi tu.
Nakuomba mama yangu, nisaidie hata kuniombea chance nyingine kwa mtoto wako.
Sitoitumia vibaya. Mimi nampenda. Yaani
Inabo obola shida tele onile. Omona shida ile ole nalobi shatuli. Yani oachwa shida o. Nalo obola okyo mwana ine. Ana waula no msenge okyo mwana asake hano ayo achina lobe Chantal ibi natenjile ine. Lakini obilongo mwenda wao manyale no msenge lakini longo mwenda mwana mwi ana na kiale omwanjinyo ya mwana. Shike kama na usaidia enge. Yani shike kama na watelecha enge etobeni yao bibu ya yana mwisho wao. Omona. Kwa hiyo wakona taline wakona lobe mwenyewe. Oshile mwana wajituliza tawakile wa pepe bio bio pio pio chona chemi itobiwa konjo. Kwa hiyo anu shike enge ninatumi ma obevumilia kila ito yose uyungu alembe ishi sawa sawa na vile beshimusango muishi nosi eni na usungula e.
Nyote ni wazuri sana, wazuri kabisa, lakini twache Mungu aseme. Namwomba Mungu aseme peke yake.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibuni.
Asante.
Ya.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Shangazi, shemeji yako yule, bwana mdogo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mama.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Kaa hapo, kaa. Karibu.
Eh?
Hilo ni mugula bula.
Shemeji ujambo?
Sijambo.
Maua.
Chukua mkono wa baraka bana. Kambi chumvi. Umekisha na
Ene yao. Maua.
Be.
Ndio shangazi huyu ndo bwana mdogo. Achina. Nimemwona wono mwana umbi washinja kulila sasa unu wafaa.
Sawa, tabia sona vile vyangene tu nga mwene ombi wa chakula byose tote ndelikanya nosi mpaka lwa wikele a obe achi omutumia ta atakiwa itumia etwe mweko mweko bupi atakiwa itumia etu entembo nanga mwene ombe a olo chao kita ole problem. Mama namona omotende longwani sasa ine omotenda shikyo akyo ubana e ondove chamanga.
Ikielewa na mimi sina kiloga. Ikielewa mimi.
Sawa nitende tunakanya ulobi ulano na unanwani mwene senga. Itibyo bya obwela ibile amulonda machi mpaka konde na kweli familia ya buruhusu mpaka ale ashile mtu mzima buola na ale achi amwene ombe tana ana bibyo bila ikonda. Pia inaonda nitende ili kwamba bino byo mumona ibi akyo oba ale mpole na atakiwa apate unge machana mpole ulushicho unge bonde na bio bya tena mwene ombe ni walo chibwa obi sawa karibu shile na byamanga bitenda nakanya tu eyo ni ulamboka karibu sawa.
Asante.
Kicho tena manga eh.
Shemeji, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Jisikie huru.
Asante sana.
Haya.
Achwe utowela o eya ete achibolengela ya owiko.
Dada. Dada, samani. Hivi unajikuta nani hasa? Kwa hiyo unajiona sana kwenye hiki kijiji kwa sababu unapendwa na yule kaka aliyetoka Marekani. Sasa sikia nikwambie. Yule mwanaume ni wa kwangu. Nakwambia hivi, achana na yule mwanaume. Nikikuona naye hama zako hama zangu. Kitu ambacho nitakufanyia ni kitu ambacho utakaa ukakisahau kwenye maisha yako.
Mimi hata simjui shoga yangu.
Acha kujitoa ufahamu. Umjui Raimo?
Kumbe katoka Marekani.
Kwa unajifanya hujui. Umejitoa ufahamu. Sasa sikia nikwambie. Sawa? Yule mwanaume alikuwa ashanipendekeza mimi. Yaani ananipenda mimi na mimi ndo mke wake mtarajiwa. Na pia familia ilikuwa inanihitaji mimi niolewe naye. Kwa sijui wewe umetokea wapi?
Kiufupi tu nikwambia kwamba mimi sio mwongeaji sana. Kwa hiyo mimi sipendi kuongea.
Shai. Wewe hupendi kuongea hapo unafanyaje sasa kama uongee?
Mwenzangu, sina la kuongea kiufupi. Yaani niseme tu sina la kukujibu.
Sasa sikia nikwambie, nakupa onyo. Nikikuona na yule mwanaume Ama nikisikia eti mlikuwa naye sehemu, walai hama zako hama zangu utaniona vibaya. Mpuuzi wewe.
Maua, Maua. Wapi hiyo tena? Wewe umeniambia nije tena unaanza enda wapi?
Kuna sehemu naenda.
Niambie. Sasa wewe ulikuwa unaniita tena unaanza enda kwa nini?
Nakuona loko tofauti au ndo mwenzangu nilivyoambiwa ndo kweli?
Kwani umeambiwa nini?
Kwamba umetoka Marekani.
Manje, S-E, manje, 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 S-S-O.